Au jambo popote pale ulipo na karibu sana kwenye kipindi cha Zinanyamvuliwa. 15 dakika zimeondoka toka ripoti 300 kamili za asubuhi na juu kupona. Karibu sana kwenye kipindi cha Zinanyamvuliwa. Hii leo tunakwenda kuinyamvua nyimbo ya Kisima Majabala. Nyimbo inakwenda kwa jina la NGW'ANANKANDA. Kama kawaida huwa tunazibadilisha maneno kwenda kwenye Kiswahili ili wewe kama haukijui Kisukuma pia uweze kuielewa vizuri ngoma. Ngoma inakwenda kwa jina la NGW'ANANKANDA. Unaweza kuitafuta pia kwenye mtandao wa internet, iko hapo na ukaisikiliza. Mimi nakwenda kwa jina la Itemo Itemo. Karibu sana wakati tunakwenda kuinyamvua nyimbo hii. Unaweza kushare na sisi pia kwenye nambari zetu za simu 0757177077. NGW'ANANKANDA inakuja namna hii.
Mihayo yingi babili za kimoso. Mihayo yingi babili za kimoso.
Anasema maneno mengine babangu yanakuja kinyume, maneno mengine babangu yanakuja ndivyo sivyo.
NGW'ANANKANDA ukunisola bobi baba.
Anasema NGW'ANANKANDA utanichukia bure babangu, NGW'ANANKANDA utanihukumu bure babangu.
NGW'ANANKANDA ukunisola bobi baba. NGW'ANANKANDA ukunisola bobi baba.
Bado anasitiza NGW'ANANKANDA utanichukia bure babangu. NGW'ANANKANDA ni jina la babake wa dawa, sio babake mzazi, ni babake wa dawa. Mzee huyu anakwenda kwa jina la NGW'ANANKANDA. Kwa hiyo sasa anamwambia babake wa dawa kwamba baba, maneno mengine yanaletwa tu na watu kinyume, na ukiyasikiliza utanichukia bure babangu. Tumsikilize.
Test singing Sukuma Rain Tribal.
Ni Test Singers Sukuma Tribal. Hii ni swaga ambayo huwa anaitumia kwenye nyimbo zake mara nyingi, yani ni kama AKA, yani ni kama swaga fulani hivi hivyo.
Nalimpina mbu uyo natategelekagwa hose hose.
Anasema mimi ni mpweke wa msituni, siwezi kusikilizwa popote.
Hamo halinti lili mwipolu hagati litapandagwa noni.
Anasema labda kwenye mti ambao uko katikati ya msitu ambao ndege hawatui kabisa kwenye mti huo. Ni maneno fulani hivi ya huzuni mno, ni kama mtu ambaye amekoswa msaada hivi, ndivyo anavyomaanisha.
Ili lili lyimbo lya bahemba bose uko bagagele Tanzania bugima.
Anasema huu ni wimbo maalum kwa ajili ya wote ambao tuko na baba zetu wa dawa hizi za asili Tanzania nzima.
Mihayo yingi babili za kimoso. NGW'ANANKANDA ukunisola bobi baba.
Bado anamlilia babake kwamba kuna maneno mengine babangu yanaletwa na watu, ukiyasikiliza babangu utanichukia bure babangu.
Baligomba NGW'ANANKANDA babange ngoso.
Anasema kuna watu wengine babangu NGW'ANANKANDA wanafanana kabisa na panya.
Maleyo niluma bafulile ja baba.
Wanakuwa wananing'ata, baadaye wanapuliza puliza ili paweze kupoa. Babangu anamwambia babake NGW'ANANKANDA, kuna watu wanafanana na panya, wameanza kuwa wananing'ata, baadaye wanapuliza ili nisijue.
Nolo nayombe nalilila batonisheba.
Anasema hata kama nikizungumza huku ninalia hawawezi kuomboleza, hata kama nikiwa na matatizo ya aina gani, wao hawawezi kabisa kuhuzunika.
Maneno kampina galindu engikili baba.
Anasema maneno yamekuwa mengi mno babangu, maneno yanazungumzwa mengi kuhusu mimi, lakini hayana maana yoyote babangu.
Nibonelwa nono Mungu alikodeba.
Anasema nimeonewa mno aisee, hata Mungu anafahamu. Nimeonewa sana mimi, hata Mungu anafahamu.
Baga iwe shunimo kulikwa baleniteba.
Hawana kazi ya kufanya, kila siku wananitafuta.
Iliyoshika hano baba nane ni nzima.
Inakuwa inafikia hatua na mimi sasa ninachoka, nakuwa nahisi kufanya kitu. Kuna muda ninachoka na mimi ni mwanadamu. Kuna muda nahisi kuchoka sasa kuchukua maamuzi ambayo sio.
Bagoshija makunu ulu nukolwa bateba.
Anasema watabakiza magoti peke yake, nikiamua watakongoroka mbaya, nikikasirika kwanza hawatasahau, anasema Kisima.
Nulu bakwegwa limi lukala batuniheba.
Hata kama wakishinda mchana kutwa wanajipanga kuhusu mimi, hawataniweza, anasema Kisima.
Bugota na mana ntindo moni maguleka baba.
Anasema dawa nimezifahamu nikiwa bado mdogo sana, labda niamue kuacha tu kuwashughulikia, anasema Kisima.
Utulandi nabo heshima ili ni heba.
Anasema uwezo wa kushughulika na nyinyi ninao, hekima, busara pamoja na nidhamu nilizo nazo zinanishawishi nisifanye mambo maovu kiasi hicho, lakini uwezo wa kuanza kushughulika na nyinyi ninao.
Ohaya na bishimu baba natukuba.
Anasema uliniambia ni waheshimu baba yangu, siwezi kukukosea baba yangu. Uliniambia, ulinionya ni waheshimu hawa, siwezi kukukosea baba yangu. Hapa anamwambia sasa Ng'wanankanda kwamba baba, ni wewe uliyenionya nisishughulike na hawa watu. Ni kama anamlilia baba yake kwamba kwa nini ulinikataza kuwashughulikia hawa? Kwa nini babangu? Anasema pamoja na hayo babangu, siwezi kukiuka maelekezo ulionipa. Uliniambia nisishughulike nao hawa, baba yangu.
Baliho bachonganisha tata deba katule mwikoba.
Anamwambia babangu, sasa ukumbuke kuna watu wanaweza wakaamua kutuchonganisha. Fahamu tuko kwenye mfumo wa biashara kiujumla. Tunaimba nyimbo za asili hizi, lakini kiuhalisia ni biashara kama biashara zingine. Kumbuka sasa babangu, wamo watu wanaweza wakaja kutuchonganisha tukosane mimi na wewe. Ukumbuke ulinikataza kuwashughulikia, lakini uwezo wa kuwashughulikia pia uliwahi kunipa, ninao, lakini ulinionya kuwashughulikia. Nikuombe sasa babangu, jaribu kuwa makini na hizi taarifa zinazoletwa, pengine zinaweza zikatukosanisha, taarifa ambazo zinaweza zikawa sio zenyewe. Anaongea na babake Ng'wanankanda.
Huyu chuje mihayo ukumala bahemba baba.
Jaribu kuwa unachuja maneno haya yanayokuja babangu Ng'wanankanda, kwa maana unaweza ukajikuta umekosana na watoto wako wa dawa hapa wengi tu, wala sio mimi peke yake. Ni kama anampa angalizo sasa babake kwa niaba ya watoto wake wengine wa dawa. Lakini ukumbuke kule mwanzoni pia alizungumza hii ni nyimbo maalum kwa ajili ya wote ambao wako na baba zao wa dawa hizi za asili Tanzania nzima. Alisema kule mwanzoni, kama ulitusikiliza, hii ni nyimbo maalum kwa ajili ya kuwakumbusha na kuwasihi wawe makini wote ambao wanaamini wana baba zao wa dawa hizi za asili, wasije wakachanganywa changanywa na watu, na wakati mwingine ikafikia hatua ya mganga wako pengine kukudharau na kukuona hauko sawa, kumbe maneno yaliyoletwa kwa yule babako wa dawa sio.
Emba ose ose no mfumo ose ose unchoji obugota munidimeleje kaka kamhayo.
Anasema mganga yeyote pamoja na yeyote ambaye huwa anatafuta dawa hizi za asili, naomba mnisaidie kukumbuka hili neno ambalo nakwenda kuwaambia.
Ulushiku lilagulwa naso buhemba ndugabujiwa gwiswali uli na moyo.
Anasema siku unaaguliwa na babako wa dawa ili uweze kuagwa sasa ukaendelee na shughuli zako. Yaani umefanikisha kile ambacho umekiendea kwa yule mganga. Siku ya mwisho sasa anakuapisha ili akuage utoke kwenye himaya yake uende kufanya shughuli ambayo ilikuleta kwa yule mganga. Huwa anauliza siku hiyo, una moyo? Yaani huwa anamaanisha kwamba moyo wako ni mpana wa kuvumilia mambo. Ndio swali ambalo anawakumbusha Kisima.
Ili jibu mli nalyo.
Hapa Kisima anasema jibu mnalo wenyewe.
Bandya na nene kuyunipepa nubalemela.
Anasema walianza na mimi kunishawishi nikawashinda. Kubepa, kubepa ni kushawishi. Anasema walianza na mimi sasa kunishawishi nikawashinda, kwa hawakufanikiwa kabisa kunishawishi.
Bobadili nzila kunikobeleja bo masala.
Anasema baada ya juhudi za kumshawishi Kisima kushindikana, walibadilisha njia na kuanza kumtafuta kwa akili. Ni akili gani hizi walizotumia? Hem, tumsikilize.
Bitabasaya badima bukota bayo ni chibela.
Anasema wanakuwa wanakasirika, wanakamata dawa kwa ajili ya kunizibia njia.
Salike ya kungwa na masaji kwa kuibonela.
Anasema Salike imepatwa na wenda wazimu, kila siku wanaonea watu. Salike ni dawa fulani hivi ya kienyeji ambayo huwa inatumika kuwaharibia watu maisha yao. Salike ya kungwa na masaji. Anasema Salike imepatwa na wenda wazimu, sasa kazi imekuwa ni kuwaharibia watu maisha yao.
Nabadilike nanunge machimu bako ni manela.
Anasema sasa nibadilike, ninuke mikuki, watanizoea hawa. Anasema Kisima.
Bashile kote monzo hasi bayutongela.
Anasema wataisha kama ukoma, watatangulizana kaburini moja baada ya mwingine.
Heshima ya wiza unene baba nina bamala.
Anasema hekima ni nzuri sana, mimi ningekuwa nimeshakwisha kabisa kuwamaliza hawa. Anasema ni hekima tu inayosaidia, ningekwisha kuwamaliza kabisa hawa. Anasema Kisima kwa uchungu mkali mno.
Mwana Nkanda nonze bakonilabola.
Kwa uchungu mkali mno Kisima anamlilia baba yake, Mwanankanda, niruhusu nishughulike nao hawa, wataniua hawa, wataniumiza hawa baba yangu. Uwezo wa kushughulika nao hawa niko nao kabisa. Baba, naomba uniruhusu nishughulike na hawa watu, mwisho wataniua baba yangu, anamwambia Mwanankanda.
Nalile na kuku mwana mashike nguno natokilila.
Anasema niliye na babu yangu Mwana Mashiki. Mashiki ni jina la babu yake ambalo linawakilisha kisiki. Anasema niliye na babu yangu Mwana Mashiki, siwezi kukiuka maelekezo aliyonipa, siwezi kukiuka maelekezo aliyonipa babu yangu.
Amashitendo akanilemeja nibashila.
Anasema babu yangu alinikataza kufanya matukio, alinikataza kabisa kujihusisha na matukio. Ingekuwa hajanikataza wangekuwa wameshakwisha kabisa hawa. Anasema Kisima.
Na viongo chezero mpaka na bandikini kutente mpila. Mwanankanda bakusala baleninyebela.
Anasema nimekuwa kuchezewa na watoto kama mpira mimi, Mwanankanda, watachizi hawa wanaonichezea. Anasema Kisima.
Nolo na yombe nalilila batunisheba. Amaneno gampina galindugu enkikile baba.
Naam, hii ni mistari ambayo tulitafasiri kule nyuma, so kama haukuisikia pia unaweza kurudi hapo ukaendelea kumsikiliza.
Balio bachonganisha otebe tuli mwikoma.
Asante sana Michael Ma DVD pande za Masumbwe mjini karibu na kanisa la AIC hapo mkono wa kushoto kama unaelekea Rugunga, ukicheki vizuri hapo utamkuta mwamba kabisa huyu Michael Ma DVD. Huyu ni mtaalamu wa kusambaza nyimbo za asili Tanzania. We kama ni mwimbaji pia wa nyimbo za asili unaweza kufika hapo ukakutana na mwamba huyu Michael Ma DVD kwa ajili ya kusambaza nyimbo zako. Ni mwamba yuko vizuri kweli kweli. Masumbwe mjini, Michael Ma DVD.
Oyo chuje mihayo ukumala bahemba baba. Mwanankanda ukunisola bobi baba mabyala.
Yes, asante sana popote pale ulipo na asante sana kwa time yako. Bado tunainyamvua nyimbo ya Kisima Majabala. Mimi nakwenda kwa jina la Itemo Itemo Zunguza Big Nemweke Mr. Nzigiwiza Gabu Kutonaga. Unaweza kunitafuta kwenye 0757177077 kwenye Facebook pia ukiandika Itemo Itemo utakutana na mimi. Lakini pia unaweza kunicheki kwa WhatsApp kwa namba hiyo ambayo nimekutajia tu kazungumza mengi. Bado tupo na bado tunainyamvua ya Kisima Majabala. Ngoma inakwenda kwa jina la Mwanankanda. Unaweza kuifuata pia, internet ipo, ukaendelea kuisikiliza.
Baba, nimo gose gose uyo ukubeja ha dunia iyi, gutakayaga mbita hagati.
Anasema kazi yoyote utakayoamua kuifanya kwenye hii dunia haiwezi kukoswa maneno.
Ukupandika bashauri na babo bali bize kale.
Na wale walokuwa bize kipindi hicho ulichohitaji ushauri kwao na hawakutaka kabisa kukushauri, walijifanya wako bize, lakini wataanza kuja sasa baada ya kuona umeanza kufanikiwa.
Ng'wana Nkanda, ukunisegendeja mabyala.
Anasema babangu Ng'wana Nkanda, utanifikisha mbali babangu, siwezi kusikiliza wengine, ni wewe tu utanifikisha mbali baba yangu.
Leka nafunge nkanda, nagayumbila mabala.
Anasema acha nifunge mkanda sasa, nizunguke nchi nzima.
Nali Ngika nati Ngunda.
Anasema mimi ni Mgika sio Mgunda. Kwenye nyimbo hizi za asili pia kuna utimu, ni kama Yanga na Simba. Kwa hiyo timu yake anatuhakikisha yeye ni Mugika sio Mgunda. Hiyo ni kama anaponda hivi ile grupu la Wagunda ama nini. Kuna hiyo Wagunda ni grupu fulani hivi la miaka ya nyuma hivyo, walikuwa wanacheza kwa kutumia mabega, Wagunda wale. Sisi wahenga na sisi tunafahamu.
Mwakasuka bule wobudola, leka nafumile mapanda, bakugayuko nalibitila.
Anasema kwa Kasuka dawa zipo. Ametumia jina jingine, lakini hapa anamwakilisha yule yule Ng'wana Nkanda. Ametumia jina jingine, lakini ni huyo huyo Ng'wana Nkanda. Anajisifu sasa dawa kwamba kwa Ng'wana Nkanda dawa zipo, kwa Kasuka dawa zipo, watasema kule ninakopita, anasema Kisima.
Ulumba bo mbuli buti na perfume, nulu uli ng'wisoko jikwilula duhu nindo.
Anasema harufu ya beberu la mbuzi hakuna cha perfume. Popote litakapopita beberu la mbuzi hili, pua zako zitafahamu kwamba amepita beberu. Hata kama muwe sokoni, mtajua amepita beberu.
Nunene umo nayombela umdada, bakuja bibabilwa ba munhu.
Kama nilivyosema baba yangu, watakuwa wanakwenda mmoja baada ya mwingine, ni awamu kwa awamu watakuwa wanaondoka.
Ng'wamanaga chene, buhakika.
Ujue hivyo, ninakuhakikishia.
Baba Ng'wana Nkanda, ukunisegendeja mabyala, leka nafunge nkanda, nagayumbila mabala.
Naam, amerudia vesi ile ambayo tulitafasiri kule mwanzo. Kama haukuielewa pia unaweza ukarudi hapo ili uweze kuielewa vizuri. Asante sana Kevi Masizoni, pande za Iloganzala Masumbwe mjini, mkono wa kulia hapo kama unaelekea Darafuma utaona bango kubwa hapo limeandikwa Kevi Masizoni. Fika hapo kwa ajili ya kujichukulia mafilamu mbalimbali pamoja na miendelezo ya Masizoni, nyimbo pia za Bongo Flava Choir pamoja na nyimbo za asili. Ukifika hapo kwa Kevi Masizoni lazima utahudumiwa. Bado tunaendelea.
Ika nati Ngunda, ing'wakasuka bule wobudola, leka nafumile mapanda, bakugayuko nalibitila. Ubugota tubukoyelaga gete ukubuchola, ni shingila shitambo sana gete. Ila hangi ulu ubupandika, ukuje gete umoyo, ulu udohya moyo umala banhu. Natuhubila dada, uhakika.
Anasema dawa tunahangaika sana kuzipata, hata zile miksa za dawa hizo ni ngumu sana kuzipata, lakini ukizipata dawa hizo pia unahitaji uwe na moyo mpana sana, uwe na moyo mpana. Ukiwa na roho ndogo unamaliza watu, lakini anasema siwezi kukiuka wala siwezi kuangamiza watu kwa sababu dawa ninazifahamu.
Kweli nazunyaga abanhu bawiza kulola, ali nabakija ki?
Anasema kweli nimekubali, wanadamu ni wazuri kuwaangalia sura zao, kwani nimewakosea nini? Kwani nimewazidi nini?
Naliluha balibona, ahene nduhu mhayo, atiho uyo wiza kuzwa.
Nimeteseka wakiwa wananiangalia, wananitazama, hakuna tatizo, lakini hakuna aliyekuja kuishi milele.
Sile bitonje giti bajiwa ku malando, uhakika.
Watakuja kutangulizana kama wakina mama wanaokwenda kutafuta mbegu za viazi.
Hakika ninawaambia.
Bantu bawiza kulola NGW'ANANKANDA. Nulu bakunanila wa mabuta shilatenda. Bantu bawiza kulola NGW'ANANKANDA.
Bado anasisitiza binadamu ni wazuri kuangalia sura zao, hata kama ukiwasaidia hakuna lolote. Anamwambia babake NGW'ANANKANDA.
Nulu bakunanila wa mabuta shilatenda. Odulubula kwakulwa mihayo ya kuyutunda.
Anasema binadamu hawana lolote, hata kama ukiwasaidia hamna chochote, utalaumiwa, unaweza ukauawa, wanaweza hata wakakuua.
Abantu bachoyo kimpuku ndakula babyenda.
Anasema watu wana chuki na mimi, watu wana roho mbaya na mimi, sijui walikasirika baada ya wewe kunitibu mimi, nahisi wamekasirika, wanachukia wewe kunitibu mimi.
Baliyo lulu na ngangala kutesonda.
Hawajisikii vizuri wanavyokuwa wananiona mimi nang'aa kama nyota, baba yangu, anamwambia NGW'ANANKANDA.
Ntemelo buganga bolumala baje bihenda ba.
Anamwambia babake amchanjie dawa kali za kuwamaliza ili watembee upande upande.
Sankulola NGW'ANANKANDA. Nulu bakunanila wa mabuta shilatenda. Bantu bawiza kulola NGW'ANANKANDA. Nulu bakunanila wa mabuta shilatenda.
Na mpaka hapo mimi sina la ziada, niwatakie siku njema na asante sana kwa time yako. Tulikuwa tunanyamvua nyimbo ya Kisima Majabala, nyimbo inakwenda kwa jina la NGW'ANANKANDA.
Ala kutesonda. Itemele buganga bolumala baje bihenda ba.
Asante sana kwa time yako, nikutakia siku njema. Nakwenda kwa jina la Itemo Itemo.
Tukubutina ntala. Gelela ng'wana Samo. Ohang'wawa.
Tunapatikana live Masumbwe mjini.
MTC Tanzania Studio. Tana nagitana.
Unaweza kutucheki pia kwa nambari zetu za simu 0757177077.
Tuli safi.
Unaweza kutucheki pia kwenye ukurasa wa Facebook kwa jina la Itemo Itemo.
Komanda moja. Ogeshiwa na zengo wa zengo.
Unaweza kunicheki pia kwa WhatsApp kwa namba ya 0757177077.
Ndabakachilala. Ilelo.
Yes, kwa nyimbo hizi na nyingine nyingi hizo tafasiriwa unaweza kutucheki pia kwenye ukurasa wa YouTube pale.
Bantu bawiza kulola.
Ukiandika Itemo TV utakutana na shughuli ziko hapo.
Shokoloshi.
Nikutakia siku njema.
Lujubi bwa luganga ng'wako. Nungeni utalamona. Tuloitanwa na Freemason kabisa. Ari wapilenga chapati. Ili lya bachoji babogota. Nayo mpaka lya bahemba bose Tanzania bugima. Changamoto na kikalile kaha buhemba. Nugwigongoli ukolebetela. Ungholune. Ungholune. Bose lohalebe. Kola kwing'WANA NKANDA. Ukunilagola. Bambate mkoilaleka. Nalemela. Kola kwing'WANA NKANDA. Ukunilagola. Bambate mkoilaleka. Nalemela. Babulukutu mukolabuka. Ukunimanila. Bangi totemelwa ng'wijeneza. Mkunilondela. Ababulukutu mukolabuka. Ukunimanila. Bangi totemelwa ng'wijeneza. Mkunilondela. Ababulukutu mukolabuka. Ukunimanila. Bangi totemelwa ng'wijeneza. Mkunilondela. Mahekani go baba ng'wana Shija. Muna ng'wa Shinyama ya Kadoto. Aliyo nakubashija giti kahaloboshi. Kola kwing'WANA NKANDA. Ukunilagola. Bambate mkoilaleka. Nalemela. Lung'wecha ng'wenituli. Kalagoba kikakamo. Imbina iti vita. Ogeshiwa sana nu Madebe. Ung'wana Nhale. Ibonya mukolabuka. Ukunigema gema. Bangi totemelwa ng'winyanza. Mkuja nihoma. Ibonya mukolabuka. Ukunigema gema. Bangi totemelwa ng'winyanza. Mkuja nihoma. Bangi totemelwa ng'winyanza. Mkuja nihoma.
Butongi do butongi. Ng'wangalile Bugota. Baliho na bachonganya. Ayo bakwihunga ni milomo. Ukimya bobo bina bona nonze na yombe. Abayombi bachonganisha na babile tembe. Nakuhamaga Sita ng'wana Mbeshi. Ogo ng'wa Halawa. Tulang'anijagi untumbo gwa ng'wa Halawa. Namba 1 ya Inyonga. Ihe na bagishosha henaho. Mabuhembaya. Odulu bulekelwa kaya nunu na badugu. Na bayuguseka balipendela kutenguku. Kukusakenda. Kalya Bugota na Buhemba guku. MTC Tanzania. Nalalabuka mama. Shiminzi ng'wana Mbeshi. Ogo ng'wa Halawa. Muna ng'wa Munange. Nayombagili mbwili lya Bugota na Buhemba. Banuliseka nabo kunu bukukoba mihayo. Kulilya nabo kunu bukukoba mihayo. Izile bakumuke nabo fule ubangwa mama. Palipo nia baba duniani tulipo mama oh. Ng'wana Ntebanya mama. Ihamo nu mama Mija. Namuhamaga nene ng'wizukulu wing'we, naliyombela ya Mabuhemba duhu ilelo na Bugota. Ng'wana Papula mayu, lihamo nu ng'wana Luhanga, tuli hamo sana. Kola kwi ng'wana Nkanda, kukunilagula, mambate mgoilaleka, nalemela. Mayunga Kido yai, bahilya ngunila, japinzila, japinzila.
Mbasha Studio.
Papa Junior on the mixing.